Subscribe to my channel.
Yeah.
And also press this bell icon.
Sikia. Pesa tukipata pia tunarudi maskani tunakesha pesa.
Oya tukomishe, mishe, oya tukomishe. Oya tukomishe, mishe, oya tukomishe. Yeah, tukomishe. Tauni Chunya, Milimani, oya, oya tukomishe, mishe, oya tukomishe, mishe, oya tukomishe.
Mwida kinoma yani. Yaani mtu mmoja anawazingua wanangu. Eh? Wewe au nini? Keni hapa vijana.
Ngoja nimbebe na vitu vyake huyo.
Haina noma.
Mwenyekiti anayetuzingua hapa kijijini huyu.
Huyu anatakiwa afe. Afe huyu. Huyu anatakiwa afe huyu.
Kampilipili oye. Kampilipili safi. Safi. Ndugu zangu, zumuni kubwa la kuwaita hapa, ameleta taharuki hapa
Ndio.
Tena.
Ndio. Sasa kisha akakimbia.
Mwe.
Mzee mwenzangu hapa alibahatika kuniokotea mwanangu, namshukuruni, msaada mkubwa sana kwa mwanangu.
Ndio.
Namshukuru sana. Sasa zumuni kubwa, mtendaji amalizie kwa kuwa anajua undani wa jambo hili.
Sawa sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Pilipili oye.
Oi!
Pilipili oye.
Oi!
Poleni sana bana matatizo.
Asante.
Asante.
Jamaa ameshafahamika hapa, kitu gani kifanyike?
Huyu kijana tuende naye kisheria. Hatuwezi tukakaa hivi hivi kamwe.
Hamna. Hili swala mtendaji inabidi tuliweke sawa.
Ndio.
Hili tuliweke sawa tu.
Tuliweke sawa kivipi wewe? Hapa sheria hapa na Mpilipili, mtu akifanya kosa auawe.
Sheria
Hamna.
Hapana.
Hili swala linaeleweka hili.
Hakuna.
Linazungumzika kabisa hili swala.
Tulieni, tulieni, tulieni.
Ndio.
Tulieni, tulieni.
Ndio.
Tulieni.
Ndio.
Ambaye uzuri jamaa anafahamika
Ndio.
Kabisa.
kabisa.
Ndio.
Sasa hapo tutulie.
Tutulie nini mtendaji? Tutulie nini?
Ni
Sheria inasemaje?
Hamna, hili swala linaongeleka.
Mimi siwezi,
Tuliweke sawa.
Samahani, samahani, samahani.
siwezi kukubali.
Yaani tunakwenda kisheria.
Ndio.
Tunakwenda kisheria.
Ndio.
Sheria gani?
Sheria gani hujui?
Mtu akikosea kunyongwa.
Hatuna serikali hapa.
Ah, hili tunaliweka sawa mtendaji.
Ah, kuweka sawa nini?
Eh.
Hamna, siwezi kukubali.
Mtulie, naomba mtulie.
Siwezi kukubali.
Naomba mtulie vijana.
Hapana mtendaji.
Mtendaji, swala tuliweke sawa.
Maisha mtulie.
Sawa sawa sawa.
Mtulie.
Sawa.
Sababu hii ni sheria. Nachukua sheria mkononi.
Ndio.
Hii ni sheria, ni hii serikali.
Sawa sawa.
Takiwa mtulie.
Tuje kwa mwenyekiti yetu, ana anasemaje mwenyekiti?
Tuzungumze hivi kwa kwamba tukae chini tuzungumze.
Ndio.
Tuzungumze kwa lipi? Sheria inasema tusichukue maamuzi mkononi.
Ndio.
Je, tuwapigie jeshi la polisi simu?
Hapana, hatuwezi. Swala linatuhusu sisi.
Wasikilize hao wanaamua nini.
Mtendaji.
Haya.
Mtendaji, hili swala mbona linazungumzika?
Wauawe tu. Yaani huyu ni kufa.
Ah, linazungumzika hili.
Swala hili hili mwanangu.
Kwamba hili jambo halijaisha tu.
Bado
Shida nini?
wazee hawa.
Siku mmoja aweza akatuchanganya sisi wote hapa.
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Kama mmeshindwa kulimaliza nyewe, nitalimaliza mimi mwenyewe.
Afe, huyo afe.
Kwa sababu nilianza nalo mimi mwenyewe, nitalimaliza mimi mwenyewe. Mmenielewa?
Ndio.
Kama kawaida. Elekeze tuone, maana toka siku ile tumekuonepo tena mwanangu. Shida nini?
Na mawazo bigi, si unajua wife ananisumbua sana.
Sema mawaifu wenyewe hawa mwanangu, yani ni kupambana kutafuta hela kwanza. Hela ndio kila kitu.
Ndio hivyo akaniambia tuachane, mwenyewe nikamwambia kama nenda wewe nenda tu.
Hamna, huyo anazingua, hajakuacha wala nini, ila kuna mazingira ambayo ukienda hata na hela leo hii lazima atakuibia. Kwa hiyo cha msingi mwanangu utafute. Au unaonaje familia?
Live brother, hiyo ni ushauri brother, nitaufanyia kazi ushauri big yake.
Ni kutafuta posho mwanangu. Oa mwanangu wewe. Familia mwanangu, unajua moja hivi yule kijana tulioenda naye siku ile kule show. Kumbuka.
Ah, nani
Stay.
Site boy.
Yule dogo mwanangu simuoni. Tokea majuzi hiyo. Sijui atakuwa ameelekea wapi.
Dogo, kama kuna simu nilimuona hivi brother, ila sikumbuki kama nimemuona wapi.
Huenda ticha ningekusikiliza singetokea haya yote.